Kweli mtume, nimeteseka tangu miaka mingi, tangu mwaka 1980. Nilikuwa na tatizo kutoka na damu puani.
Kutoka na damu puani.
Natoka kwa siku mara mbili mara tatu.
Aha.
Kwa kweli nimeteseka nalo sana. Masababu hii nimefika tangu Miaka 41 mno.
Kwa miaka mingapi? Miaka mingapi umetoka damu?
Ndio.
Kwa miaka 41.
Hapa nimefika mwezi wa pili.
Ilikuwa inatoka kila baada ya muda gani?
Ilikuwa kila siku, ina maana kila baada ya siku inatoka mara tatu Kwa siku.
Kwa siku.
Nikaenda hospitali wakaniambia kwamba damu yako ni nyingi, uende kwa wanaotoa damu upunguze damu.
Aha.
Sijafanya hivyo. Basi kilichoendelea baadaye nikaona kwamba niende ni njia za giza. Nikaenda kwa waganga.
Kwa waganga.
Hakuna mafanikio yoyote niliyopata.
Aha.
Sasa nikaona tangia mwezi wa pili ndio nikakanyaga madhabahu hii.
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili mwaka huu.
Nani alikuleta?
Hapa nilikuwa ninapata taarifa na shemeji yangu, alikuwa ananiambia bwana Mwamposa anaokoa. Basi mimi mwenyewe nikajileta mimi mwenyewe.
Aha.
Nilipokuja hapa tangu mwezi wa pili nikawa nahudhuria ibada zote.
Ndio.
Kukanyaga mafuta, kula keki. Kwa kweli mtume tangia siku hiyo, yani mpaka kwanza tangia mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 mwaka huu sijasikia tatizo hilo tena.
Damu haijatoka tena.
Damu haijatoka. Alafu shuhuda wa pili mwaka 2013 nimepata na tatizo la miguu kuwaka moto mtume.
Ndio.
Inakataa kuvaa kiatu.
Ukawa unashindwa kuvaa kiatu.
Hata kiatu sivai. Kwa hiyo nashukuru Mungu kupitia madhabahu hii sasa hivi nimepona.
Unavaa viatu.
Nimevaa viatu ninavyo mpaka sasa hivi.
Damu haitoki tena.
Damu haitoki tena.
Njoo hapo.
Niko safi sana.
Pigia Yesu makofi. Na wewe pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Receive healing in the name of Jesus.
Baba, umefurahi?
Nimefurahi basa.
Ulikuja mwenyewe au kuna mtu Ukaja.
Hapa nilikuja mwenyewe. Nikaja mwenyewe.
Miguu ulikuwa unashindwa kuvaa viatu.
Miguu nilikuwa nashindwa kuvaa viatu.
Pua inatoa damu kila siku mara tatu.
Yaani hata siku moja nilipofika hapa madhabahuni, ilikuwa inatoka hapo madhabahuni damu puani.
Damu.
Siku hiyo. Basi nikasema kwamba la, naomba Mungu anisaidie niweze kupona ugonjwa huo.
Miaka
Miaka 40 tangu mwaka 1980.
Toka mwaka 80.
Ndio.
Damu inatoka.
Mara tatu kwa siku mbili, mara tatu. Kwa siku mara mbili au mara tatu. Damu inatoka.
Unaweza ukaona kama jambo dogo, lakini adui ana maagano yake.
The enemy has his own covenant.
Wewe unapotoka damu kuna mtu anafaidi kitu.
As you're bleeding, somebody's benefiting.
Wewe unapotoka damu kuna mtu anaingiza kitu.
As you're bleeding, something is coming in for somebody else.
Kuna mtu ana katika ulimwengu wa roho wanayo faida zao.
In a spiritual realm, They have their profit.
Lakini leo ninavunja kila wanaofaidi kupitia wewe katika ulimwengu wa roho.
I break them in the spiritual realm.
Ninatangua kila waliloliweka kinyume chako in Jesus name.
I cancel everything that is put against you.
Ninatangua kila walichokiweka hata njiani kwa jina la Yesu Kristo.
I cancel whatever that is put on the way in the name of Jesus Christ.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
God is good. Baba, asante kwa ajili ya kumponya mwanao. Utukufu ni wako na achilia baraka. Nenda ukastawi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Right now is our time to